Alhubbu walwafa, iliyojaa upendo na haki ya utekelezaji. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Siraj Hasan.
اسمي محمد الخطيب.
Ismi Lukman Muhammad Ali.
اسمي أحمد بدر. اسمي علي أبو بكر علي.
اسمي صفوان. Waqafna amamakum, tumesimama mbele yenu,
Linuwaddiha lakum, ili tuwabainishie, mafhumu dini, ufahamu wa dini, wa mutatalabatihi, na mahitajio yake, fi lughati al-arabia, kwa lugha ya Kiarabu, maa tarjamatiha, pamoja na tafsiri yake. Wafaqana Allahu, atuwafikie sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lima yuhibbuhu, kwa yale anayoyapenda, wa yarda, na anayoyaridhia.
na Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh ya Luqman.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh ya Siraj.
Kaifa haluk ya akhi alkarim? Vipi hali yako ewe ndugu yangu mtukufu?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ana bi khair, mimi nipo vizuri. Wa kaifa ant, na vipi wewe?
Nahmaduhu Allah, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ala siha wal afia, juu ya siha na afya.
Ya akhi alaziz, ewe ndugu yangu mtukufu, indi sualun haula, mimi nina swali kuhusu wewe.
Naam, tafadhal, la tataraddad, karibu na wala usibabaike.
Araka daiman, ninakuona siku zote, qubaila almaghrib, kabla maghrib, tahmilu alhaqiba, unabeba begi, watasrah, na unaondoka. Fa aina tadhhab, wapi unakwenda?
Ya akhi, ewe ndugu yangu, ana akuna dhahibun ila almadrasati taalimia, mimi muda ule nakwenda madrasa ya elimu.
Aiwa, araftu alana, nimeelewa sasa. Tayib, vizuri. Lima lam tadhhabu min sabah, kwa nini huendi tangu asubuhi?
La akhi, hapana ndugu yangu, sabahan, asubuhi, ana dhahibun ila madrasati alhukuma, naenda sisi shuleni.
Tamam, tamam.
Wa fil masai, na wakati wa jioni, fil madrasa adhhabu ila madrasati an-nidhamiyya, naenda chuoni.
Tamam, tamam. Fahimtuka jayidan, nimekufahamu vizuri. Atani, unamaanisha sabahan, asubuhi, tadhhabu ila almadrasati alakademia, unaenda katika madrasa ya kiakademi.
La.
Wa masaan, na jioni, tadhhabu ila almadrasati ad-din, unaenda katika madrasa ya dini.
La, ndugu yangu, kwa sababu dini inapatikana sehemu zote mbili, shuleni na chuoni. Pale ambapo asubuhi tunaenda shuleni tunajifunza jinsi ya kutumia mambo alivyoviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dunia hii, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala havikuumba vitu vyovyote ambavyo havikuwa na maana katika hii dunia, na pia amesema kwamba ameviumba vitu ambavyo hakuna hayana kufanyia mchezo. Na jioni tunaenda kujifundisha jinsi ya kuitumia maisha yetu ili tupate salama katika akhera, kwa sababu dunia hii imelaaniwa kama Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, pamoja na rawahu Abu Daud, kwamba dunia hii imelaaniwa na kimelaaniwa kila kitu kilichomo ndani ya dunia hii, lakini isipokuwa ile kitu ambalo liko kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tu na isiyolaaniwa.
Assalamu alaikum.
Salam. Hasanan, vizuri. Hayya, sawa. Walakin, lakini, bira'yika, kwa mtazamo wako, ma huwa al-aradhu raisi min at-ta'lim, ni lipi kusudio kubwa la kujifunza?
Isma ya akhi alkarim, sikiliza ewe ndugu yangu. Binaan ala annana khulafau fi hadhihi al-ard, hakika sisi tumejaliwa katika ardhi hii ni makhalifa. Kama qala subhanahu wa ta'ala fi.
Wake ulio sahihi. Waqala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, na amewaambia malaika zake kwamba amejalia katika ardhi kiongozi. Waqala ta'ala, na amesema mtukufu Mwenyezi Mungu, wa'allama Adama al-asmaa kullaha, na amemfundisha Adam majina yote na elimu mbalimbali au tofauti tofauti. Idhan, kwa hiyo, yambaghi lana an ta'lama al-ulum wal ma'arif al-mukhtalifa, inatuhitaji sisi tujifunze elimu na maarifa mbalimbali. Kainasuqa umurana bijayyid, ili tupelekeshe mambo yetu vizuri. Wa kainudhhara fi din, na ili tuishinde dini yetu, tulete ushindi dini yetu. Kama arada subhanahu wa ta'ala, huwa alladhi arsala rasulahu bilhuda wa dinil haqq, na yeye ni ambaye amemtumiliza mtume mwongofu na dini ya haki ya kweli. Liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha mushrikun, yeye ambaye ishinde dini hiyo, dini ya Kiislamu ishinde, japo washirikina itawachukiza. Wa min ajli ijadi alquwa wal idhara fi din, na ili dini ipate ushindi na nguvu. Nahnu bihaja, sisi tunahitajia mno, ila uslubi matin, mfumo uliokuwa madhubuti, litakwina rijali waruwat fi alfiqhi wal ulum, kwa tuwafunze wale ambao waliobobea katika fiqhi na elimu, min alaqida, kwa aqida, wal akhlaq, na tabia njema, wal ahkam ash-shar'iyya, na hukumu za kisheria, wal ulum at-tabi'iyya, na elimu ambayo ina ya kimaumbile, kal handasa, kama uinjinia, watab, na tiba, wal iqtisad, na uchumi.
Aiwa ya akhi alaziz, nimekufahamu ewe ndugu yangu. Saraha ma kuntu fahiman ala hadha almustawa, kiukweli sikuwa mwenye elimu juu, sikuwa mwenye elimu. Laalla hadha, huenda kuwa hilo huwa sababu raisi, ndiyo sababu kubwa. Nahnu nadhhabu sabahan ila almadrasa, sisi huwa tunakwenda asubuhi shuleni, walmasaa ila almadrasa, na jioni tunakwenda chuo. Lidha fama alhal?
الحل بسيط يا أخي أحمد، فلنعد إلى نموذج المتقدمين الذين كانوا يتمتعون بجميع العلوم والمعرفة. Turejee katika mifumo ya Waislamu ambao waliotangulia, waliobebea katika elimu zote na maarifa yote. Wanaftah madarisana allati sawfa tuahil shabab mumtaz, na tufungue shule zetu ambazo zitaweza kuandaa vijana hodari, wa khalifatun fayyad, na khalifa hodari, au unaweza kusema na khalifa mwenye umahiri. Likhidmati allati shughuli almujtami, na katika mfano wa mwisho ambao ulioshughuliwa fi dawla al-Uthmania, katika mambo ambayo yalifanyika katika dola ya Uthman, walitumia hukumu zao za Uislamu na walifanya haki na uadilifu, haithu istata'u tasira ala, na ilikuwa na kwa namna ambayo ilikuwa kubwa na kufanya haki na uadilifu, bishaklin wa mathlin ala, kwa mfumo na mifumo ya hali ya juu.
Haithu tabaqu al-ahkam al-islamiyya, na kwa namna ambavyo walitumia hukumu zao katika Uislamu. Wa quwwat al-qiyad min kulli nahiyatin wa min nawahi al-haya, na nguvu ya utawala katika nyanja na katika nyanja za maisha. Walqadiru bilkalami ya akhi Ahmad, vizuri zaidi kuliongelea ewe kakangu Ahmad, akthar alulum at-tabiyat almuktashafa min qibali alulama almuslimin, nyingi za elimu ambazo za kimaumbile zilivumbuliwa zama za Uislamu au wanachuoni wa Kiislamu. Mathalan, kwa mfano Muhammad ibn Sina fi tibb, Muhammad ibn Sina aligundua elimu ya madawa au medicine. Wa Thabit ibn Qurra fi al-falaq, na Thabit ibn Qurra aligundua elimu ya astronomy. Wa Muhammad ibn Musa Khawarizmi, na Muhammad ibn Musa Khawarizmi yani fi hisabat, aligundua katika elimu ya hisabati katika topic ya algebra. Wa Abu Bakar Razi, na Abu Bakar Razi alilm fi fizia, na aligundua katika elimu ya physics. Wa Jabir ibn Hayyan, na Jabir ibn Hayyan aligundua elimu ya chemistry na wengineo. Wakana fi ghairi ba'di hasba dhann, wakana huna fi sharq al-ifriqiya, na ilikuwa katika Afrika Mashariki, fi ghairi ba'di hasbi dhann, sio mbali sana, min sitinati, katika miaka 1960. Alim yamthalu janibataini min alulum, mwanachuoni ambayo aliobeba pande mbili za elimu, elimu ya dunia na akhira, na zote ni elimu za Uislamu. Wal ismu alkarim, na jina lake lilikuwa zuri, wa Said Umar ibn Abdullah, alikuwa anaitwa Said Umar ibn Abdullah maarufu, alikuwa umaarufu wake walikuwa wanamuita Mwinyi Baraka.
Ashkuruka ya akhi alkarim bihadha at-tawdih, nakushukuru ewe ndugu yangu kwa ufafanuzi huo. Idha kaburna, pindi tukiwa wakubwa, la nan'al juhdana, tusitumie nguvu zetu zote, fi mas'alatin iktisadia, katika mambo ya kiuchumi, linatamakkan wa nakum, ili tuweze, bimasuliyatina alkhilafa, masuala yetu ya kikhalifa.
Naam, ajal ya akhi alaziz, walakin ifham, lakini fahamu, quwwat al-iqtisad wahda, nguvu ya uchumi peke yake, la takfi fi iqamati hadha almas'alat, haiwezi ikatosheleza hali hii. Bali yahtaju kadhalika quwwat al-iman, bali inahitajika tuwe na nguvu ya imani, walfahmu sahih, na ufahamu uliokuwa sahihi. Wa kam min nasi yamtalikuna thawarat, ni watu wangapi ambao wanamiliki mali nyingi. Ma yamtahu bashar alladhina fi din, lakini wanazunguka katika, yani wanazunguka katika kona kona kwa jambo la dini. Akiambiwa katika jambo la dini atakudanganya hivi, atakudanganya hivi, atakudanganya hivi, atakudanganya hivi, kama upana wake Wangekuwa wanajua kwa upana wake jambo la dini wasingefanya hivi.
Naona mnazungumza Kiarabu tu, hata kidogo hamzungumzi Kiswahili. Mnajifanya wasomi.
La ya akhi Rassam, hapana ewe ndugu yangu Rassam. Nahnu bihajatin an na'tazza, sisi tunatakiwa kuitukuza lughati kitabuna alquran, lugha ya kitabu chetu cha Quran. Lianna dhalika, kwa sababu ya kufanya hivyo, min ta'dhimi sha'airillah, ni katika kutukuza mambo matukufu ya Mungu. Waqala subhanahu wa ta'ala, na amesema Mwenyezi Mungu aliyetukuka, dhalika waman yu'adhim sha'airillah, ndivyo hivyo na anayetukuza dhalika waman yu'adhim sha'air Allah, na ndivyo hivyo anayetukuza ibada za Mwenyezi Mungu, fa innaha min taqwa alqulub, basi hayo ni katika unyenyekevu wa moyo. Wa ama sami'ta Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, na hivyo hukumsikia mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie, fima rawahu al-Hakim fi mustadrakihi an Ibn Abbas, katika aliyoyaongea Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, rehma na amani ziwafikie. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumbe wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimfikie, ahibbu al-arab li thalathin, wapendeni Waarabu kwa mambo matatu. Lianni arabiyun, kwani kwa sababu mimi ni Mwarabu. Wa lianna al-Qur'ana arabiyun, na kwa sababu Qur'ani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu. Wa lianna kalam ahla al-jannati arabiyun, na kwa sababu maneno ya watu wa janna ni kwa Kiarabu.
Oh, fahimtuka jayidan. Fahimtuka jayidan ya akhi karim. Nimekufahamu vizuri ndugu yangu mtukufu. Wajazakallahu khair. Wa min al'ana sauhtimu, na kuanzia sasa hivi nitaitilia sana umuhimu bil arabia, kwa lugha ya Kiarabu, akthara min as-sabiq, zaidi kuliko muda iliyopita.
Wa hadha, assalamu alaykum.
Qala assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Takbir. Takbir. Naam, hao ndio wachache miongoni mwa vijana wengi ambao wanapata mafunzo ya elimu katika madrasa yetu ya Jamia Kitumbini. Tumewachagua wachache kwa kuchunga nidhamu ya muda, lakini pia lengo ni kufikisha katika jamii kile ambacho kinasomeshwa na ambacho kinasomwa katika madrasa yetu. Watoto hawa kama ambavyo nitangulia kusema, wanaandaliwa na kusomeshwa na takriban walimu wasiopungua 14. Na tukitaja walimu hao 14 tunakusudia kama ifuatavyo kwa majina yao. Yupo Ustadh Khatib Omar Khatib, tunaye Ustadh Qasim Kigwe, Ustadh Khalid Katundu, Ustadh Hassan Amri, Ustadh Abeid Juma, Ustadh Haji Sanda Diwani, Ustadh Abdallah Mumba, Ustadh Abdallah Mustafa, Ustadh Abubakri Musa Juma, Ustadh Hafidh Salim, Ustadh Taha Ramadhan, Ustadh Muhammad Khamis, Ustadh Juma Shaaban, pamoja na mie ninayetambulika kwa jina la Omari Bago. Hawa ni walimu 14 ambao ndio wanafanya kazi hii. Nimeamriwa kwamba kila anayetajwa asimame ili wazazi wapate kuwajua kwa majina na kuwafahamu. Ustadh Khatib Omar, huyu ndio Ustadh Khatib Omar. Ustadh Qasim Kigwe, lakini pia tunaye pia Ustadh Khalid Katundu, tunaye pia Ustadh Abeid Juma, tunaye pia Ustadh Hafidh Salim, tunaye pia Ustadh Muhammad Khamis, tunaye pia Ustadh Abubakri Musa,
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
tunaye pia Ustadh Abdallah Mustafa. Wengineo Nao lakini wako katika kamati ya maandalizi huko na maendeleo, na mimi pia ndio huyo Omar Bata. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hawa wote ndio ambao wanafanya kazi ya kuwalea na kuwatengeneza hawa vijana katika muda huo wa ma baina al-maghrib wal isha. Ni muda mfupi sana, lakini ukijua kuutumia una faida kubwa sana, kama ambavyo mmeona ndani ya muda huo mfupi namna gani watoto wameweza kutuonesha mambo makubwa wanayoyasoma. Kwa hiyo usidharau hata dakika 5 unazozipata ukaona kwamba hazina umuhimu ukaziacha zipite bure. Lisali moja la ma baina al-maghrib wal isha lina uwezo wa kumtengeneza mtoto wako akawa ni mtoto bora zaidi, badala ya kumwacha na simu acheze game nyumbani, au badala ya kumwacha huru aende katika viwanja vya michezo hujui anacheza na nani, au badala ya kumwachia remote achezee TV anavyotaka yeye. Una uwezo wa kumtengeneza kijana wako, badala ya kukamata majina ya wachezaji akahifadhi majina ya mitume, badala ya kuhifadhi majina ya viwanja vya mipira akahifadhi majina ya vitabu vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mengineyo mengi. Kwa hiyo tujue kwamba hili ni jambo ambalo tunapaswa kulizingatia na kulipa kipaumbele chake. Lakini vile vile pia masomo yaliyoonyeshwa ni machache katika mengi yanayosomeshwa. Panasomwa hapa Qur'anul Karim, na Qur'ani inasomwa kwa namna takriban tatu. Inasomwa kwa maana ya kulakinishwa kwamba wajue namna gani wanatakiwa waisome, lakini pia inasomwa kwa maana ya kufundishwa zile ahkam na makhariji alhurufi kama inavyotakikana, kama ambavyo tumeona baadhi wakiulizwa, kwa sababu ukizungumzia mwanadamu leo ni swala katika mambo ya muhimu na ya msingi, na ukizungumzia swala ni nguzo ambazo zinaibeba ile swala. Miongoni mwa nguzo zake ni Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ukikosea kimoja katika vile vinavyotakikana ndani yake, wewe swala hauna. Tumeambiwa kuna shadda 14 katika Suratul Fatiha, kuna dhi, kuna dha. Namna gani utatofautisha kati ya dhi na dha? Ni lazima ukae chini umpate wa kukufundisha na kukuonesha. Kusoma soma vitabu tu bila kuelekezwa hauwezi kulipata hilo. Namna gani utakuwa na sauti ya kuisomea Qur'ani ili ukajua kwamba hapa kwenye huzuni ukasoma kihuzuni, hapa kwenye furaha ukasoma kwa furaha. Lazima ukae chini umpate mwalimu wa kukuelekeza. Hayo yote walillahi alhamdu, kwa namna ambayo tumepokezwa na wazee wetu, yanaendelea kufanyika katika madrasa yetu vile vile. Lakini pia tunayo utaratibu wa kuwahifadhisha, japokuwa sio rasmi kama ambavyo wanafanya baadhi ya madaris nyinginezo, kwamba mtoto akitoka huko kahifadhi msahafu mzima. Sisi tunawahifadhisha baadhi ya sura ili wajue kwamba Qur'an inatakiwa kuhifadhiwa na waizingatie katika maisha yao ya kila siku. Lakini vile vile pia tuna somo la fiqh ambayo ndio sala na ndio dini kwa kiasi kikubwa katika kumtengeneza mwanadamu na Mungu wake katika yale anayoyafanya upande wa kiibada. Lakini pia tuna somo la tauhidi, moyo wako na yule aliyeumba moyo, namna gani utatengeneza connection iliyokuwa madhubuti. Lakini pia tuna somo la sira, kumjua Mtume Muhammad na kujua historia ya Uislamu vile vile ilipoanzia mpaka ilipofikia mpaka leo tuliposia. Lakini pia tuna somo la lugha ya Kiarabu kama ambavyo wamemalizia watoto wa mwisho, wametuonesha namna gani hata yale masomo ya kidunia yalivyoanza na yalivyoanzishwa na waanzilishi, namna gani walifanya kazi kubwa. Pia tunao mabadiu tafsiri. Ukitaka kwenda kuifasiri Qur'ani hauwezi kukurupuka tu ukachukua msahafu wa Kiswahili ndio ukakaa chini na wewe ukasomesha watu. Kuna mambo utakufundisha sivyo. Lazima ukae chini uelekeze kwanza misingi ya kuanzia mpaka ifikie katika daraja kwamba na wewe unaweza kuwaambia watu kuhusiana na maneno ya Mungu. Ikiwa maneno tu ya kizungu na ya kidunia unakubali kusomeshwa, kwa nini Qur'an usikae kusomeshwa? Kwa utaratibu huo pia tunao. Lakini pia tuna somo la tarbia kama tulivyosikia masala ya dua mbalimbali, tuna somo la hadithi, maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini pia tuna somo la tazkia nafsi, namna gani kuzitengeneza nafsi zetu na nafsi za watoto katika kufuata maadili na tabia alizotuachia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Upande wa istiaradhi tumemaliza, kilichobaki ni mambo machache ili tukamilishe ratiba yetu, na kwa sasa tutapata neno la mudir Ustadh Khatib kwa niaba ya walimu wote na madrasa, yeye ndio atakayetuwakilisha hilo ambalo atakalolifikisha. Baada ya hapo tutaambiana nini kinafuata ili tuweze kukamilisha ratiba yetu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Kutokana na muda haukubali kueleza mengi katika yale ambayo tuliyokusudia kuyaeleza, lakini kwa ufupi tu tutasema chochote kwa dakika 5 mpaka 7. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kutuwezesha hali kama hii tunaiona, kuturudishia hali hii katika msikiti wetu, kwa sababu msikiti ulikuwa katika hali ya ukarabati. Tulikuwa tumepata tabu kidogo ya watoto kuwa nao. Tulikuwa na takriban watoto wasiopungua 112 au na ziada kidogo, lakini wote wakawa hawakuweza kustahimili kwa sababu walishazoea eneo lao hili. Kwa hiyo kwa wengi wameendaenda sehemu nyinginezo kuendelea na masomo, lakini sasa alhamdulillah tumeanzisha, na sasa huu unafika, tumechukua katikati ya mwaka kidogo, muhula tukauanza wa kwanza tukamaliza na wa pili. Kwa hiyo tutaraji inshallah kwa huu nusu mwaka sasa hivi tuna watoto takriban wanahudhuria ni 65 67. Watoto ambao walikuwepo ni 78. Waliofanya mtihani takriban wazidi watoto 57. Unajua inapotokea mambo inatokea dharura za hapa na pale. Lakini pia katika hilo tunashukuru sana wazee wetu. Hii madrasa ambayo mnaiona ilianzishwa kwa mwongozo na irshadi ya mwenyewe Al-Habibi Said Abdul Qadir Junaid, kwa kusema kwamba anza kusomesha, tulianza na wanafunzi watano tu, Mwenyezi Mungu akabariki baadaye. Na Said marhum Said Sharif Junaid alipokaribia kufariki akamkabidhi mzee wetu hapa ambaye tunaye atala Allahu umrahu wa hafidhahu Allah, Said Ahmad Alawi Badawi. Yeye ndiyo anatulea, yeye ndiyo mlezi wa hii madrasa, yeye ni raisi wa madrasa. Sisi vijana wake tunaendelea kupanga, linatutatiza tunarudi kwake. Kwa hiyo hii kitu tunashukuru pia upande wao kutuongoza namna hiyo, na pia hatuwezi kuwa wabakhili wa shukurani kwa uongozi wetu kamili wa msikiti, jinsi walivyokuwa wanapenda kheri na wamekusudia mengi baadaye, lakini kila tunayohitajia kwa ajili ya madrasa tushindwe sisi walimu, wao wanakuwa wepesi kututekelezea ili kuhuisha jambo hili la dini. Na ndo haya machache mkayaona kwa tabu tabu hiyo na dhiki, sababu watoto tunawapata washatoka maskulini, vichwa vimechoka, lakini tunasema kwamba hivyo ma la yudraku kullu la yutraku kullu, kitu ambacho kisichopatwa kwa ukamilifu pia hatuwezi kukiacha moja kwa moja. Ndio maana katika message ya watoto wetu hapa waliosoma kwa Kiarabu, ingawa ndo tunawazowezesha, walikuwa kidogo wanababaika, lakini mashallah tabarakallah wamejitahidi, kwa sababu ndio mara yao ya mwanzo kufanya hivyo. Wamejitahidi. Message kubwa katika lile kwamba hivi hatuwezi sisi Waislamu tukawa wenyewe tuna maskuli yetu yanayokusanya elimu zote mbili, ya dunia na akhera. Hakuna elimu ya dini na dunia. Ndio walichokuwa wanakisema watoto kwenye hii message yao ya Kiarabu kwamba hakuna kitu kinaitwa kwamba kuna elimu ya dini na elimu ya dunia. Elimu ipo ya dunia, ipo ya akhera. Dini ndio inasimamia mambo haya, inasimamia upate vipi katika hii dunia vitu vyako vitengeneze na ujiandae vipi kwa akhera yako kwenda kupata thawabu. Ndio maana wakatuonyesha hadithi mbalimbali kwamba ishara kwamba dunia Mal'una, ishara kwamba ya maneno Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba dunia mazra'atul akhirah, ishara ya kauli ya Mtume kwamba dunia mal'una, mal'unu ma fiha illa ma kana lillah minha, kwamba dunia yote imelaanika, imelaanika vilikuwa ndani yake isipokuwa lile ambalo linakuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sasa watoto wanapata tabu magharibi, zinaanzishwa kweli skuli, lakini kile kiini tunachokitaka katika Uislamu, tunataka kitu tunachokililia sisi zote, intellectuality katika masomo yetu. Hili ndio kikubwa tunakililia. Hatutaki ile jazba, kwa sababu unaweza kuanzisha shule ikawa kwamba haya watoto watahifadhisha Qur'ani, atoka atakuwa na sekula yake, lakini hajui kuitumia Qur'ani. Watoto wetu wengi hapa tuna somo tunawafundisha linaitwa malezi ya nafsi, kwamba vipi waujue ulimwengu na waende kiujumla kutoka katika dini yao. Tukiwaambia kwamba kile mnachoenda kukifanya shuleni ni sehemu ya dini yenu, hawakubali, walikuwa wanatukatalia, wanaona uzito kwamba inakuwaje namna hiyo, kwa sababu hawajapata mafunzo hayo. Sasa mtoto atakuwa anahifadhi tu Qur'ani, hajui kwamba lile mwenyewe analisoma kule sekula. Na tunashukuru wako vijana wengi wamepita sekula, ingawa kwa namna ambayo sio iliyotakiwa ifikiwe, kwa sababu tunatakiwa sisi tuwe katika ilmu ni jambo mbele sana, tusiishie tu form 4 form 6 basi umemaliza, la, ikiwezekana mpaka kupata profesa mtu usome. Kwa sababu gani? Kila unapokuwa na maarifa makubwa, maana yake ndio unaweza kusaidia jamii kwa namna nzuri. Kila ukiwa na maarifa madogo unaleta matatizo kwenye jamii, na ndio kama leo tunavyoona, mtu akishakaa jamii miaka 5 akirudi huku pengine hawafai, anaanza kuwa mwenyewe na ufunguo, hawa wema hawa wabaya, anakuwa na ufunguo, hawa peponi hawa motoni. Sasa ukiwa na maarifa makubwa, na tatizo kubwa linalotuumiza sisi mashehe takriban wengi sana ni kuacha hizi elimu tabiia, elimu za sekula, elimu za maumbile ambayo Mwenyezi Mungu ametaka tuzitambue elimu kama hizo zitusaidie kwenye maisha yetu. Kwa kuwa wako janibu sana ya huku kwenye mambo ya kiakhira tu wanasoma hayo, ndio tutakuta tunapata tabu. Lakini tukiwa tumesoma pande zote mbili itakuwa uzuri. Tukatupa mfano kwamba mwisho wa watu ambao waliomathili mfano huo walikuwa dola ya Uthmania, Ottoman Empire, walimathili kitu kama hicho kwamba dola iliweza kusimamisha uongozi mzuri na kutabikisha hukumu za Kiislamu. Na pia wako wanachuoni wetu mpaka hivi karibuni, Said Umar Abdullah maarufu mwenye baraka, alikuwa yeye yatamataa bijanibeni, elimu zote mbili, vile ndo atakuwa mwanachuoni. Wakati anaingia katika mambo ya kisekula yuko vizuri, ukija katika mambo yake ya kiakhira yuko vizuri. Hili ndio jambo linalotakiwa. Mimi wakati nasoma Hadramuti, Yemen, kulikuwa na rafiki yangu mmoja ni dentist, ni daktari wa meno, lakini anapoingia kiblani, subhanallah, utasema kwamba kwa nini anapelekwa kule kwa mawazo ya finyu, lakini ni daktari wa meno mzuri na Qurani yake haipekesha vizuri. Akiswalisha utatamani wewe, maana Mungu amemruzuku sauti ya shureni, kwa hiyo akiswalisha utatamani kwamba asimalize. Sasa namna hii ndio tunatakiwa watoto tuwatengeneze. Baina magharibi haitoshi, juhudi zipo, inshallah Mungu atujalie. Na ndio maana akasema hapa katika mshangao wao watoto walipopresent hii mada hii topic, wakasema kwamba inshallah Mwenyezi Mungu atujalie tukiwa wakubwa, tujitahidi sasa, tusirudi nyuma, tujinyanyue kiuchumi zaidi, tufanye mambo yetu ya ukhalifa. Sasa tumetumwa ni makhalifa, kila mmoja na masuhulia. Mwezi akamwambia la, kukuza uchumi tu hautoshi, inatakiwa ukuze akida yako iwe kubwa, imani yako na pia ufahamu sahihi, kwa sababu leo hii alhamdulillah tunashukuru tuna misikiti afkhar almasajid, lakini shule bado tuna upungufu, mahospitali bado tuna upungufu. Sasa na ukiangalia tunazo pesa. Sasa huu ufahamu sahihi na ile nguvu ya imani ndio tupelekea kuyafanya yote. Kwa hiyo haya ndio machache ambayo tuliokusudia kueleza, kwa sababu wakati hautoshelezi. Mwenyezi Mungu ajalie kwa hiki kichache kilichoonyeshwa kibariki watoto wetu waelekee katika ule Uislamu uliokusudiwa na mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hakuna kusema kwamba walianza wameshindwa, la, hapana. Wewe kama unavyojitahidi, walladhina jahadu fina la nahdiyannahum subulana. Hata sasa hivi tukijipanga vizuri, Mwenyezi Mungu atatupa natija. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hata yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu hatubadilishi jambo mpaka sisi wenyewe tuanze kubadilisha. Kwa haya machache, naomba radhi sana kama nimekosea mbele ya mzee wangu hapa, na Mwenyezi Mungu ajalie kheri. Sasa hivi tunaangalia program gani hapa wazidi kutuongoza katika hizi program na majukumu haya. Tunakosea kosea kila mara, lakini kuwepo kwao tunataraji tutafika pazuri. Hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tumebakisha mambo ni machache sana.
Lakini kwa kuwa muda wa adhana umefika, Ustadh Hafidh atatuadhinia inshallah, ataadhini kwa ajili ya swala ya Isha, maana tushaadhiniwa sisi.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Inshallah. Kinachofuata sasa ni mwakilishi wa wazazi ambaye ni Said Alwi Ali Abdallah, yeye atazungumza kwa niaba ya wazazi. Kisha baada yake mwenyekiti wa kamati naye pia itakuwa ni nafasi yake, kisha tutakwenda kwenye kugawa zawadi inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma ba'd, ni fahari kubwa sana kuwepo mbele yenu nyinyi kama mzazi na pia kama ni mmoja kati ya wanafunzi waanzilishi wa hichi chuo. Nadhani nilianza hapa kama mwanafunzi, alhamdulillah, tukaenda hivyo hivyo, tukaanza wachache, tukaongezeka, tukaongezeka, na sasa hivi alhamdulillah naona wako wengi, na inshallah Mwenyezi Mungu ajalie baraka na aongezeke zaidi ya hapa inshallah. Kubwa lilonisimamisha hapa ni kutoa shukrani za dhati kwa niaba ya wazazi wote, kuwashukuru walimu wetu, kushukuru uongozi wa hapa na kila mwenye nia ya kuendeleza mbele chuo hichi. Inshallah Mwenyezi Mungu amzidishie kheri na baraka ndani yake. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyu ni mwakilishi kutoka kwa wazazi, tumepokea na tunawaombea Mungu pia tuendelee kushirikiana na tuendeleze na kuzidisha ushirikiano kati ya wazazi, walimu na viongozi ili tuwasaidie hawa watoto. Bila kushirikiana hawa hawawezi kufanikiwa. Kwa hiyo tuendelee kushirikiana. Hivi sasa niipeleke maiki kwa mwenyekiti wa kamati Sheikh Jamal Baise kwa niaba ya uongozi. Yeye ndo ambaye nimeambiwa nimkabidhi maiki hii.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwa uchache sana, kwa niaba ya uongozi wa msikiti, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Sheikh Aziz Al Hassan ambaye yuko hapa amewakilisha wenzake, makamu mwenyekiti wa kamati Sheikh Said Haris na wajumbe wote wa kamati na uongozi wa msikiti, nichukue fursa hii kwanza kuwapongeza vijana kwa juhudi ambayo mnaionyesha. Tulichoshuhudia hapa leo inaonekana kwamba mnajitahidi katika masomo yenu, na inshallah Mwenyezi Mungu awajalie muendelee hivi, kwa sababu nyinyi kesho na kesho kutwa ndio mtakuja kuwa maimamu wetu na viongozi wetu. Lakini pili, nichukue fursa hii kuwapongeza walimu, nikianza na mlezi Said Ahmed, Sheikh Khatib, Sheikh Juma na walimu wote kwa kazi kubwa ambayo mnaifanya ya kuwafundisha vijana hawa.
Tumeshuhudia mambo mbalimbali hapa ambayo vijana wametuonyesha. Kwa hiyo inaonyesha kwamba kabisa kuna kazi inafanyika, lakini pia hata sura za vijana zinaonyesha kwamba hawana stress. Kwa hiyo inaonekana si tu kufundisha bali na malezi pia yako mazuri. Na mwisho nichukue fursa hii kuwapongeza na kuwashukuru wazazi ambao wamewaleta watoto wao hapa kusoma. Lakini pia nichukue fursa hii kuwaomba wazazi wengine wawalete watoto wao. Kama tulivyosikia hapa, madrasa hii ina walimu 14 na wanafunzi walioko hapa ni kama 70. Maana yake ni kwamba walimu bado wana nafasi ya kuwapokea watoto wengine, na hata madrasa yenyewe ina nafasi ya kuchukua hata wanafunzi 500. Kwa hiyo niwaombe wazazi tulete watoto, na uongozi umejipanga kwamba mzazi atakayeleta mtoto hapa hatakiwi kulipa chochote. Kwa hiyo waleteni watoto wafundishwe, sababu ili tuwe kesho na kesho kutwa tuwe na taifa lenye amani, ni lazima tuwe na watoto wanaomjua na kumwogopa Mwenyezi Mungu, watoto waliosoma, na hii haiwezi kupatikana bila watoto hawa kuja madrasa kusoma. Viongozi hawa ndio taifa letu la kesho, ni lazima tuwatengeneze, kwa sababu katika umri huu tumeambiwa kwamba ni sawasawa na kufanya engraving kwenye jiwe. Unapofundisha watoto katika umri huu ni sawasawa na kuchukua jiwe kulichonga, yale maandishi yanakuwa hayafutiki. Kwa hiyo na kinachoingia katika vichwa vya watoto hawa katika umri huu kinabaki miaka na miaka. Kwa hiyo tuwalete watoto wakiwa wadogo ili waweze kufundishwa na waweze kuelimika. Kwa haya machache, naomba tena niwapongezeni wote na niwashukuru kwa hafla hii.
Inshallah, shukran. Tumepokea na tunaomba pia wazazi wa vijana wetu tupokee na tuyafanyie kazi inshallah. Tunakwenda katika upande wa zawadi. Kwa upande wa zawadi tutamuomba tena mwenyekiti wa kamati pamoja na naibu wake Sheikh Said bin Harith maarufu Fatih, pamoja na mzee wetu mwenyekiti wa bodi ya wadhamini Sheikh Aziz El Hassan, wao watuwakilishe katika ugawaji wa zawadi kwa vijana ambao watakavyokuwa wanatajwa kutokana na matokeo walioyapata katika masomo yao kwa kila darasa, matokeo ambao wameyapata katika masomo yao, na pia watakuwa wanapewa na zile shahada zao. Shahada watazipokea kutoka kwa mlezi wetu, mzee wetu Said Ahmad Ali Jamalullail, na zawadi watazipokea kutoka kwa hawa ambao tumewataja. Ustadh Hakim, ututajie majina ili tuweze, tungewaomba msimame kwa ajili ya zoezi hili inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Hivi sasa imefika dori ya zawadi kwa wale wanafunzi waliofanya vizuri. Wote wamefanya vizuri, lakini wapo waliofanya vizuri zaidi. Tutaanza na awal tahmid. Awal tahmidi, tutaanza na mshiriki au na mshindi namba 3. Atasimama hapa, utasalimia wazee, kisha utapewa shahada na utapewa zawadi. Awal tahmidi, mshindi wa 3 ni Muhammad Abdul Wahid Zakaria. Muhammad Abdul Wahid Zakaria, huyu ni mshindi wa tatu katika fasulu ya awal tahmid. Nenda pale utapewa shahada yako. Mshindi wa tatu, mshindi wa pili ni Abdullah Said Bahra.
Ripoti sio shahada.
Ripoti, okay, sasa. Abdullah Said Bahra uko wapi? Ndio. Haya, fanya haraka. Huyu ni mshindi wa pili awal tahmid. Mashaallah.
Kwa zawadi.
Chukua zawadi yako. Haya, salimia. Shum. Mshindi wa kwanza awal tahmid ni Muhammad Abdul Qadir Ba'bad. Huyu ndio mshindi wa kwanza awal tahmid. Takbir. Tamhid.
Tamhid.
Athani tamhid, mshindi wa tatu ni Nuh Abdul Basit Ahmad. Mshindi wa tatu Nuh Abdul Basit Ahmad. Athani tamhid. Salimia. Shum. Mkono gani? Haya. Mshindi wa pili ni Muhammad Abdullah Hassan. Mshindi wa kwanza ni Adnan Azim Shaba. Adnan. Athalith tamhid, mshindi wa tatu ni Umar Khatib Umar. Fanya haraka, muda unaenda. Mshindi wa pili ni Muhammad Ali Saleh. Muhammad Ali Saleh, Asra. Na mshindi wa kwanza ni Ahmad Abdullah Mustafa.
Mashaallah.
Thalith tamhid. Sasa tunaingia katika fasl al-awwal.
Nianzia mwadhini Abdallah ndio wa kwanza.
Ridwan. Fasl al-awwal, mshindi wa tatu ni Salmin Khalid. Salmin.
Suleiman. Salmin au Suleiman? Suleiman.
Na mshindi wa pili Ali Abdul Karim Saleh. Na mshindi wa kwanza ni Ali Salim Faris. Mshindi wa kwanza huyo. Zawadi yake ustadh. Al-faslu thani,
Msifungue
mshindi wa tatu ni Ahmad Abdul Qadir Babad. Na mshindi wa pili Nayaf Naim.
Hey.
Mshindi wa kwanza faslu thani Raihan Bahrur. Alfaslu thalith, mshindi wa tatu
Ripoti sio shahada.
ni Ali Abubakar Baalwi. Mshindi wa tatu faslu thalith. Mshindi wa pili ni Luqman Muhammad Ali.
Mshindi wa kwanza ni Abdullah Abubakar Baalawi. Hii ni faslu thalith.
Umekosewa.
Mshindi wa pili kwa sasa,
Wa pili kwanza.
mshindi wa pili
Bado.
Luqman Muhammad Ali, mshindi wa pili. Mshindi wa kwanza ni Abdullah Abubakar Baalawi.
Njoo.
Alfaslu rabi, mshindi wa tatu ni Tabrani Isa. Faslu rabi, grade 4. Mshindi wa tatu huyo Tabrani Isa. Mshindi wa pili Abdullah Ramadhan Shalbaruk. Mshindi wa kwanza Shahir Mahbub. Inshallah kwa hapa tunamalizia dakika mbili tatu inshallah.
Sasa hivi watakuja watoto watatu ambao adabu zao mashaallah na kudumu kuja chuo mashaallah, kwa kila siku wanakuja na adabu alhamdulillah. Kwa haraka haraka tukimkumbuka Siraj Hassan,
Basi.
Luqman Muhammad Ali.
Nani? Sheikh. Sheikh. Nani? Labda ni wewe basi.
Omar Khatib, ndio uchukue zawadi yako. Ni ya mwanaye lakini anaona kigugumizi kusema.
Sasa hivi zitakuja zawadi hapa madrasa kwetu, ingawa mnavyoona hawa watoto wadogo, lakini kuna watu wazima pia ambayo tumeita si fasl kibari. Kwa hiyo nao watakuja kuchukua zawadi hapa, tukianza kabisa na mzee wetu ambaye yeye mashallah muda mrefu amedumu, mzee Jaribu. Mzee Jaribu, nakuomba uje. Iko darasa ya watu wazima wanasoma, alikuwepo hapa, alikuwepo kule pia. Pia yeye ni katika watu wazima, lakini bado still kijana, lakini anajitahidi kuja. Anaitwa Akh Suleiman. Suleiman, hao wamedumu hapa na pia kule Suni tulipokwenda, na hapa pia wamerejea. Kuna wenzao hawa watatu leo hawakujaliwa kufika, kwa hiyo zawadi zao tumezihifadhi, watakuja kuchukua. Sasa hivi pia wale watoto ambao walikuwa 17, Yahya kama upo tunakuomba, maana hujasema Yahya.
Haya, Yahya, katika watu wazima wanakuja hapo wenye family, maanake wao wanalea watoto wao wanasoma na wao wenyewe wanasoma na wamepangiwa darasa. Sasa hivi wanapewa watoto ambao walijitahidi kuvumilia wakati tupo katika ukarabati wa msikiti, hawakuweza kuondoka madrasa. Ni watoto 17 walidumu kuja siku zote, hapo walikuwepo na kule Suni walikuwepo, kisha na hapa wamerejea. Kwa hiyo uongozi umeona watunuku kutunu kidogo kuwapa motivation ya subira yao, ndio ilifanya jina la madrasa liendelee kwa watoto 17. Wa kwanza kabisa ni Shahir Mahbub, wa pili Rehan Mahbub, Salmin Khalid, Ali Abdul Karim. Huyu amekuja hata kuongea hawezi, Ali Abdul Karim. Sasa mashaallah. Ibrahim bin Qudaim, Siraj Hassan, Arshi Sadi, jiandae kuja. Arshi Sadi, Muhammad Khatib, Muhammad Khatib, Omar Khatib, Zainuddin Shamsuddin, Luqman Muhammad Ali, Abdul Wahid Nasir, Luqman Yahya, Anwar bin Sheikh Abdullah Muadhin, Anwar,
Aye. Abdallah Muadhin.
Ahmad Abdullah
Shuk
bin Sheikh Abdullah Muadhin,
kama
Muhammad Ali Al-Bait, au mashallah ya wao na chuo na wao. Ahmad Ali Al-Bait, Ali Al-Bait. Hawa tumemaliza watoto 17 ndio walijitahidi kuvumilia, ilipokuwa wamehama na msikiti wao, wamerejea narejea msikiti wao. Mpaka hapa upande wetu tunatoa shukrani, tunawachia viongozi hapa watahitimisha chochote, hususan Said Ahmad lazima atuambie kitu, atuombee chochote ili tupate kuswali.
mambo haraka haraka, watu haraka, misikiti ya haraka, mambo yote ya haraka haraka. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Mzee wetu mashallah, yeye sasa hivi anatuzoezesha ili tuweze kuelewa majambo, hata wao wakiwa wako nyumbani mambo hayababaiki. Sasa hapa tulichobakia ni kujulisha walimu, na pia tunataraji kuja kutoa ripoti kwa ujumla watoto wote. Humo ndani ya ripoti kutakuwa na tarehe gani ya kufunguliwa madrasa, lakini kwa hapa tutataja tu kwa kukumbuka, ili mtu kama atahifadhi atahifadhi. Itafunguliwa madrasa kuanzia leo. Watoto tumewapa ruhusa kwa ajili ya maandalizi ya Ramadhan. Ingawa mwezi wa Ramadhani tunataka tusome, lakini program nyingi zimekuwa zimebana, watoto hawawezi kuja kusoma, kwa hiyo tunachukua juhudi ya namna nyingine. Kwa hiyo Shawwal tarehe 11 kuamkia tarehe 12 ya Shawwal, baada ya kumaliza sita, ile mwezi 11 kuamkia mwezi 12. Ama kwa miezi yetu ya June, Julai ni Mei 2 kuamkia Mei 3, yani tarehe 2 Mei ya mwezi wa 5, tarehe 2 mwezi wa 5 madrasa itaendelea kwa uzuri. Tunaomba inshallah wazazi waliosikia wajaribu kuleta watoto wao, walimu bado yani. Mzee wangu hapa ananiongezea faida ya kutanabaisha nitosahau kwamba sababu pia sie tunapenda tusome Ramadhani, lakini tunafunga kwa sababu baina magharibi wa isha ndio wakati wa mambo lisaimi farhatani, ndio wakati ule sasa. Kwa hiyo hatuwezi kwa wakati wetu kuendeleza ile jambo, na tumejaribu time nyingine, lakini imekuwa ngumu kwa watoto. Kwa hiyo inshallah tutafungua tarehe hiyo, tarehe 2 mwezi wa 5, Shawali 11 kuamkia 12. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma ij'al mujtama'ana hadha mujtama'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wa la taj'al allahumma fina wa la min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam shaqiyan wa la mahruma bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wasahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. As-salah, as-salah. Qimu as-salah. Wala salah.